Hapa Mtera hiki kituo kilijengwa awali ya kwanza kwa ajili ya matumizi ya plant, lakini baadaye ikaonekana ikifanyiwa upanuzi ili kuweze kutumika katika vijiji vya jirani na maeneo ya jirani. Kwa mwaka 2017 Novemba tulimpa mkandarasi kazi hapa, kampuni ya Sunil kutoka Iran, kwa gharama ya dola za Marekani milioni 3.2, na hii kazi ilikuwa ikamilike ndani ya miezi 18. Jambo la ajabu sana, mkandarasi hajafanya vizuri. Nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu sana mradi huu, na leo nikaamua nifanye ukaguzi wa kushitukiza. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza ni kufuatilia kazi inayofanywa na mkandarasi. Nimemaliza muda mrefu sana bila kukamilika. Nimefuatilia, nimekagua kazi. Kimsingi kazi ambazo zinafanyika haziendani na hatua ambayo itakiwa ifikiwe kwa sasa. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa mkandarasi ambaye yuko hapa. Bahati mbaya sana mkandarasi mwenyewe Sunil kutoka Iran hayupo. Kwa hiyo nimemwagiza meneja wa mradi amtafute kwa namna yoyote ile, amwandikie barua, amwandikie email, ampigie simu, kwa vyovyote vile ndani ya siku 3 ameripoti hapa nchini, na amlete moja kwa moja yeye mpaka ofisini kwangu ili tuweze kuchukua hatua nyingine na kuendelea kumsimamia zaidi. Hayo ni maelekezo ya kwanza nimeyatoa kwa sababu ya nilichokiona site. Lakini jambo la pili, kazi zinazoendelea haziendi kwa kasi. Vibarua hawako kazini. Na nimesikitishwa sana na hatua hiyo kwa sababu leo ni siku ya kazi, vibarua wanne tu wako kazini. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa meneja msimamizi. Nataka kuona wafanyakazi wanaongezeka na kazi iende kwa kasi. Lakini kuna vifaa viko bandarini. Nimemwagiza meneja wa mradi kwa kushirikiana na REA. So mradi unafadhiliwa na REA. Kuhakikisha ndani ya siku 5 vifaa vilivyoko bandarini kwa maana ya transformer mbili zenye uwezo wa MVA 10 kila moja ziwe zimeshafika hapa ndani ya siku 5 na kufungwa ili zianze kufanya kazi. Na kazi zinazoendelea kwa ujumla, civil work na nyingine, nimetoa muda kuja kufika tarehe 4 mwezi ujao, mradi mzima uwe umeshakamilika na kukabidhiwa kwa REA na REA ukabidhi serikalini na wananchi waanze kutumia. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, mradi unategemewa na vijiji takriban 70 vya mkoa wa Iringa na mkoa wa Dodoma. Kwa upande wa Dodoma mpaka maeneo ya Mpwapwa, kwa upande wa Iringa mpaka maeneo ya Isazi kule. Kwa hiyo wananchi zaidi ya 200 mpaka 300 na zaidi wanaotegemea mradi huu. Hawawezi kufaidi. REA amejenga miundombinu mingi tu, lakini umeme hawezi kuwafikia kwa sababu na low voltage. Kwa hiyo kazi ya mradi huu ni kupandisha nguvu kutoka 11 kV mpaka 33 na kushusha kutoka kVA 220 mpaka 33 ili umeme uwe na nguvu na uwafikie wananchi kama matarajio yalivyokusudiwa. Kwa sasa maeneo hayo mengi yanapata kero na matatizo ya umeme kuwa na low voltage, kwa maana ya nguvu ndogo. Tunataka umeme huu usambae ukiwa na nguvu sawa. Tunataka Mpwapwa tuikate kutoka Dodoma itegemee mradi huu hapa. Kwa sasa tunanyang'anyana umeme kwa watu wa Mpwapwa kutoka Zuzu Dodoma kwa sababu mradi huu haujakamilika. Ukikamilika, wananchi wote wa maeneo hayo watapata umeme kutoka hapa na utakuwa na nguvu kubwa na wananchi watafanya kazi zao bila mashaka. Lakini tunaendelea kusambaza umeme kwenye maeneo ya karibu na hapa. Substation za hapa ambazo mashine zitafungwa zitategemea sana wananchi kuunganishiwa pia umeme kutoka hapa maeneo ya karibu na Iringa na mradi huu pamoja na maeneo ya Dodoma. Huo ndio umuhimu wa mradi huu.